Okay, tunasonga mbele na final episode, yani episode ya mwisho. Tunaanza na Yuki akiwa na Buyen wakiwa ndani ya poli la Danyang. Wanauangalia ule mti mkubwa wakiwa pamoja, hatima yao sijui itakuwaje. Wanatoka hapo wanaanza kutembea kurudi kwenye kanyumba kao. Muda wowote nafsi ya Naksu itapotea, kwa hiyo wanajaribu kuenjoy kwa mara ya mwisho. Wanaonyeshana upendo kwa muda mfupi waliobaki nao, na wanapofika nyumbani wanakutana na Master Lee. Na Master anasema, mlipokuwa kama mfanyakazi na master wake niliwaacha tu sikufanya kitu. Nilipokuwa mwalimu na mwanafunzi pia niliwafumbia macho, lakini siwezi kufumbia macho kuwaona mnawindana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo leo nataka kuumaliza uhusiano wenu. Binti anasema, uliokoa maisha yangu, kwa hiyo utakachoamua mimi nimekubali. Master anauliza, vipi kuhusu wewe Yuki? Na mtaalamu anaonyesha ishara kwamba naye pia amekubali. Master Lee anasema, nataka nyie wawili mfunge ndoa na mimi nitakuwa shahidi wenu. Nataka muwe wanandoa rasmi. Basi ndoa ni leo leo. Walisema hayawi, sasa yamekuwa. Mambo ya Vulindela. Sema Vulindela, wema mgombozi. Safisheni njia, kijana wangu leo anaoa, au sio bana? Basi leo ndoa inafungwa, na baada ya hapo Jang Yuki anatimiza ahadi yake, anampandisha Naksu mpaka juu ya mti kabisa. Hii ni ahadi aliyompa muda mrefu sana huko nyuma, sijui ni episodi ya ngapi huko nyuma huko. Upande wa pili, Master Lee amekuja kumpa taarifa Madam Jin kwamba Buyen ndio Seuran. Madam anasema haiwezekani, Seuran alikufa zamani sana, lakini Master Lee anasema mwili wangu ni ushahidi tosha kwamba inawezekana. Kama nilivyoingia kwenye mwili wa mtoto aliyekufa, Seuran pia aliingia kwenye mwili wa mwanao tumboni aliyekuwa amekufa. Madam anasema kama unachokisema ni kweli, kwa nini Seuran aliweka nafsi yake kwenye jiwe? Master anasema ni kwa sababu kuna majanga anatakiwa kuyazuia. Kuna watu wanataka kurudia makosa yaliyofanywa miaka 200 iliyopita. Haya, leo tena juu ya mti. Yuki anauliza, ulikuwa unawaza nini ile siku uliponichoma kisu? Sasa binti anasema kumbukumbu zangu nyingi zimesharudi, lakini kumbukumbu hiyo bado haijarudi, ambayo ndio kumbukumbu yangu ya mwisho. Kwa hiyo siku nikikumbuka nitakushika mkono namna hii, itakuwa ni ishara kwamba nimekumbuka. Maana siku nitakapokumbuka ndio siku nitakapopotea. Haya, basi jioni inapofika, Yuki akiwa peke yake ana mawazo, ghafla kile kitu kinaanza kuwaka. Anaanza kukifuata kama kawaida, na ghafla anamkuta Buyen katika hali ya ajabu kidogo. Anamsogelea karibu ajue kulikoni, na anapouliza nini kinaendelea, binti hatoi majibu. Sasa anaingia kwenye uzio, lakini ghafla anajikuta katika maono. Ufalme mzima umeteketea kwa moto, alafu sauti inamwambia huyo ndio ndege wa moto. Anapogeuka anakuta ni Buyen. Binti anasema nilitamani hii siku isijirudie tena, lakini kwa sababu ya tamaa za wanadamu inajirudia tena. Ndege wa moto ina maana atatoroka. Nilichokuonyesha ndicho kitakachotokea kwenye hii dunia. Nilikiona miaka 200 iliyopita. Unaweza kuona mambo yatakayotokea mbele. Wewe ni nani? Sasa binti anasema nafsi yangu nilihifadhi kwenye jiwe kwa sababu nilijua tu hii siku itafika tena. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia kuiokoa dunia. Maana mimi peke yangu siwezi. Anayeweza kuiokoa dunia ni mtu aliyezaliwa na nyota ya kifalme. Hii ina maana kwamba Madam Jin alipochelewa kujifungua, mtoto alikuwa ameshakufa tumboni, na walipotumia jiwe la barafu kumfufua, nafsi ya Seuran iliyokuwa kwenye jiwe ikaingia kwa mtoto. Kwa hiyo huyu Buyen ndio Seuran mwenyewe. Na pia binti anasema kama nilivyomsaidia Master Seogyong miaka 200 iliyopita, leo tena na kusaidia wewe. Na maono yanapoisha, anarudi tena kwa Naksu. Na Naksu anamuuliza, umekutana na Buyen? Mtaalamu anasema ndiyo, na nimeona kitu kibaya sana. Upande wa pili kwa mfalme. Mfalme Geng wanapanga mipango namna ya kufanya jambo lao, lakini Jinmu ameanza kujisikia vibaya, ameanza kudata. Sasa huyu Enuchi anagundua Jinmu hayupo sawa, anasogea kumcheki hivi, makosa makubwa sana. Jinmu anachukua nguvu zake pale pale mbele ya mfalme na walimu wote, alafu anawaambia acheni kupoteza muda, walimu wote mpo hapa, mfalme yupo hapa, mnaogopa nini? Twendeni sasa hivi. Huku Crown Prince anapewa taarifa kuna mwizi wa nafsi kwenye kikao cha mfalme. Anashangaa, anasema mwizi wa nafsi kwenye kikao, ina maana mfalme yupo hatarini, twende tukamzuie. Lakini Enuchi anasema mwizi wa nafsi mwenyewe ni mtu unayemfahamu. Mtu unayemfahamu? Nani? Anaingia Jinmu anasema ni mimi mtukufu. Crown Prince anauliza, wewe si ndugu yake na Seo? Lakini Jinmu anasema mtukufu, ni mimi master wako Gwanjo Chonbugwan, Jinmu. Jinmu?
Wewe ni Jinmu kivipi? Nilihamisha nafsi kule gerezani. Umehamisha nafsi yako? Mfalme ndiye amenisaidia niweze kuishi. Mfalme ndiye aliyekusaidia, nimekuja kumsaidia mfalme kutimiza jambo lake. Nyamaza! Mfalme hawezi kufanya huo upuuzi. Jinmu anasema ukweli. Sasa mfalme anaingia. Leo anajiweka wazi. Crown Prince anashangaa. Mfalme anasema, chukueni muhuri wake wa mamlaka. Jinmu anasema, ulinisaliti, kwa hiyo na mimi nafanya kama ulivyofanya wewe. Mfalme anasema, kuanzia leo wewe sio Crown Prince, na anawaambia walinzi, huyu prince asitoke humu ndani mpaka nitakapotoa ruhusa. Baba, Jinmu anakudanganya. Na mfalme anaondoka. Mfalme! Wanachomoa panga. Mtaalamu atulie kwanza, aache mbwembwe. Basi huku Jinyowon, Madam Jin na Madam Kim wakiwa wanapiga story, taarifa inakuja. Walimu wameingia kwa nguvu na wapo kule store. Wanashangaa kulikoni tena? Madam anapofika store anakuwa mkali. Kwa nini mmeingia bila ruhusa yangu? Mzee anasema samahani, lakini kuna kitu tunakihitaji humu store kwa ajili ya tambiko. Kwa hiyo tunaomba ufungue mlango. Madamu anasema mmekuja usiku wote huku nisumbua na huo ujinga wenu. Familia ya kifalme imetupa ruhusa. Fungua mlango. Madamu anasema hata angekuja mfalme mwenyewe, nina kibali cha kukataa amri ya mfalme. Inatosha, inatosha, inatosha. Jinmu anaona wanamchelewesha. Sasa anaamua kutumia nguvu. Walinzi wanamsogelea lakini hawawezi kitu kwa Jinmu. Na madamu anajaribu kupambana lakini hawezi. Anawekwa pembeni, alafu Jinmu anawahi kumkaba koo. Yeoni anaambiwa ukisogea tu unachukua nguvu za mama yako. Kwa hiyo binti afungue mlango wa store kama anataka mama yake aishi. Madamu anamwambia usifungue, lakini mzee anasogea, anamwambia Yeoni, Jinmu ni mwizi wa nafsi, atafanya kweli, fungua mlango. Basi Lady Yeoni hana namna, anafungua mlango. Na hatimaye Jinmu anaingia kuchukua yai la ndege wa moto. Sasa hii store nzima ilijengwa kwa ajili ya hili yai. Kwa hiyo likitolewa, store nzima lazima ianguke. Ndio maana hata kumponya Seo walitumia kifaa, hawakulitoa yai humu ndani. Basi Jinmu anatoka na yai, anaondoka nalo kwa dharau. Na hali ya Madam Jin sio nzuri sana. Anamwambia Yeoni, usiwache waondoke na yai, nenda Songrim kaombe msaada, aende haraka sana. Sasa hii store ilikuwa ni store ya uchawi. Kwa hiyo uchawi unaanza kutoroka mmoja mmoja, na hii ni hatari sana. Kwa hiyo madam anajivuta kusogea ndani ili azuie, na muda huo anakuja Madam Kim, anamuuliza upo sawa? Madam Jin anasema nisaidie niingie ndani, maana kama uchawi wote ukitoroka itakuwa ni majanga makubwa. Basi Madam Kim anamuinua Madam Jin taratibu, anamsogeza ndani ya store. Haya, Yeoni anafika kuomba msaada, anasema yai limechukuliwa na store inaelekea kuanguka. Basi Park Jin anasema yeye ataelekea store na wao wengine waelekee kule yai lilikopelekwa. Anapofika anaambiwa madam kaingia ndani, tena kaingia na Madam Kim. We acha Park Jin achanganyikiwe. Wife material kaingia ndani, huku ndani madam kaweka uzio, lakini bado kuna uchawi unapenya. Sasa mtaalam kila akitaka kuingia, uchawi unamzuia. Kuna uchawi unapenya unatoka nje. Mtaalamu anafanya nini hapa? Anatenda nini? Madam Jin anasema nguvu zinamuisha, kwa hiyo Madam Kim aondoke. Anataka kufunga mlango kwa kuubomoa. Hali ni mbaya, uchawi unazidi kutoka tu. Mzee kila akijaribu kuingia, wapi, anapigwa push. Huyu binti anasema inatakiwa mlango ufungwe, la sivyo uchawi wote utatoroka. Mzee anasema hapana, siwezi kufunga mlango na wife yupo ndani. Lakini sasa atafanyeje? Lakini ghafla anasikia sauti ya Madam Kim inamwambia afunge mlango tu, hamna njia nyingine. Kama uchawi wote ukitoroka itaweka mamilioni ya watu hatarini, kwa hiyo afunge mlango. Mtaalam Park Jin akiwa na maumivu makali moyoni anaufunga mlango wa store na Madam Kim akiwa ndani yake. Alafu akiwa na maumivu makali anakuja huyu mpuuzi anasema, usiwe na huzuni Park Jin, mke wako bado ni mzima, ukinifuata mimi nitakusaidia namna ya kumuokoa. Mzee anageuka na hasira mpaka anatoka moshi. Lakini anakubali kumfuata Jinmu, na Jinmu anamleta mpaka lilipo yai. Walimu wote na mfalme wapo hapa. Park Jin anauliza, mfalme, ina maana kweli hiki ndicho unachokitaka? Mfalme anasema kila mtu anatamani nguvu ya jiwe la barafu. Wanamwambia ukishirikiana na sisi tutaitumia hii nguvu pamoja. Park Jin anauliza, ina maana mnataka kumwachia huyu ndege hatari ili tu mpate nguvu? Mfalme anasema tukishapata nguvu tutamfungia tena huyu ndege. Na vipi kuhusu watakaokufa atakapoachiliwa, au hawana maana kwako?
Kupata nguvu inahitaji kafara. Kwani wewe hauhitaji kumsaidia mkeo? Park Jin anasema ni kweli, nahitaji kumsaidia mke wangu, lakini sio kwa njia hii. Mtaalamu anachomoa upanga, zinaanza kupigwa. Mwalimu na Park Jin. Mtaalamu kazeeka lakini bado ni mwepesi, mzee mwepesi, anawazuia wote peke yake. Sasa Jinmu anauvunja uzio wa yai. Hii ni hatari, maana bila uzio ndege anaweza kutoka kwenye yai. Mtaalamu anaanza kujaribu kurudisha uzio, na wanaojaribu kumzuia wanakula chai na chapati, watulie pembeni kwanza, fundi yupo kazini. Lakini akiwa bize kurudisha uzio, Jinmu anamnyatia na kumchoma kisu cha mgongo. Nadhani huu ndio mwisho wa mtaalamu wetu Park Jin. Basi Park Jin anakwenda chini na lile kava la yai linajifunga. Mzee anasema hii sehemu itaungua sio muda, tuondoke haraka. Wanaondoka na mwacha Park Jin pale chini. Sasa hapa ndipo tulipoishia episodi iliyopita. Yuki anarudi anakuta msiba wa Park Jin, Madam Kim na Madam Jin. Master Yao anasema tu Yuki, Park Jin, Yuki, Park Jin. Anapoingia ndani ndio anawakuta hawa watatu wako wanalia mbele ya majeneza. Haya, baadaye kidogo Jang Yuki ndo anapewa taarifa ya kinachoendelea. Seo anasema jana usiku yai lilichukuliwa store. Madam Jin na Madam Kim walipoingia ndani kuzuia uchawi usitoroke, walifungiwa kwa nje na kupoteza maisha, na hakuna aliyeweza kufungua tena ule mlango. Kwa hiyo haya majeneza yapo empty, hayana kitu ndani. Na pia kuhusu Park Jin, alijaribu kupambana nao lakini walimuua, na tulipoenda hatukuukuta mwili wake zaidi ya upanga wake tu. Crown Prince naye anasema baba alinifungia ndani na akachukua muhuri wangu, nilitoroka tu baada ya moto kuwaka. Sasa Yuki anasema hawa watu bado wapo hai. Kila mtu anashangaa, alafu anasema jukumu langu kwa sasa ni kumzuia huyo ndege wa moto. Na kweli tunamwona Park Jin akiwa anatibiwa na Master Lee, na pembeni yake tunamwona Madam Kim. Madam amelia sana, lakini uzuri ni kwamba Park Jin lazima atapona. Master Lee anatoka nje kuzungumza na Madam Jin, na Madam anauliza aliyekuja kutusaidia ndani ya store ni Seoran mwenyewe, na Master anasema ndiyo, Seoran ndiye aliyeijenga Jinyeon na aliweka mlango wa dharura ili kitokea shida kama hivi aweze kuingia. Sasa kumbe aliyewasaidia wakina Madam alikuwa ni Seoran na aliyemsaidia Park Jin alikuwa ni Master Lee. Madam anauliza ina maana Naksu ameshapotea tayari? Na Master anasema ndiyo, Naksu hayupo tena, Seoran ameshachukua mwili wake kwa sasa. Na upande wa pili Yuki anampa taarifa Seo kwamba Naksu hatunaye tena, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Naksu alimshika mkono Yuki kama alivyomwahidi na akamwambia kwa kuwa hii ndo mara yetu ya mwisho kuonana, kitu pekee ninachoweza kukuambia kuhusu ile siku nilikuchoma kisu ni kwamba salanghe, yani nakupenda. Na kama hivyo Naksu anaondoka, na mtaalamu hana la kufanya zaidi ya kulia tu. Mke wake anaondoka mbele ya macho yake, alichobaki nacho ni huzuni na majonzi. Upande wa pili, Jinmu anamwambia mfalme leo usiku ndo siku ya tambiko, na mfalme anafurahi kweli kweli, anasema ina maana karibia niame kwenye huu mwili mdhaifu. Lakini Jinmu anasema kuna watu wanaweza kuja kutuzuia mpango wetu, kwa hiyo ni vyema uite askari wote wa kifalme waje kutulinda leo usiku. Mfalme anasema sio askari tu, na waita na wanajeshi pia, yani anataka ulinzi maximum. Haya, huku Yuki anamwambia Crown Prince amzuie baba yake asiwaite askari wala wanajeshi. Lakini sina muhuri wangu, na muhuri wangu ndio unanipa mamlaka juu ya jeshi. Jang Yuki anampa muhuri wake, anamwambia autumie huu hapa. Lakini huu si uliachiwa na baba yako? Jang Yuki anasema ufalme unahitaji mfalme anayejali usalama wa wananchi wake, sio mfalme anayetaka watu waungue na moto. Na huu ndio muhuri wenye nguvu kuliko hata mfalme aliyepo sasa hivi. Upande wa pili, maandalizi ya tambiko yameanza, na Jinmu anasema mfalme ataagiza askari na jeshi lake kutulinda wakati wa tambiko, kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Lakini mwalimu mmoja anasema wasiwasi wake upo kwa huyu ndege, maana tunaweza tukamfungulia alafu sisi tukawa kwanza kuungua. Haya, huku Yuki anasema anaenda kumwamsha ndege wa moto. Donggu anauliza kumwamsha tena, sio kwenda kumzuia asiamke? Lakini Yuki anasema tutake tusitake, lazima ndege ataamka, nimeona maono. Kwa hiyo ni bora tumwamshe sisi ili tuweze kumcontrol na kumzuia mazima. Sasa huku mfalme anasubiri majeshi yake yaje, anauliza vipi, mbona hawafiki? Lakini prince anasema hakuna mtu anayekuja, ameshafika mtaalam. Mfalme anashangaa, anamuonesha mfalme muhuri wa mfalme aliyepita na anasema nimeiondoa oda yako baba. Ni nini hicho? Mbona kama muhuri wa mfalme? Ni muhuri wa mtu unayemwogopa sana, mtu aliyezaliwa na nyota ya kifalme.
Nyota ya kifalme, na mtu huyu atazuia mipango yenu yote leo. Baba, ni muda wako wa kustaafu kwa mfalme. Mfalme anavuliwa cheo cha ufalme, maana mlisi wa kweli wa kiti cha kifalme amempa nafasi yake Crown Prince. Kwa hiyo mfalme lazima astaafu leo, yani hiyo ni kwa lazima. Huku Cheonbugwan kimeumana, Donggu na Sangho wamekiwasha. Kuna watu wanachezea bakora. Wakati huo Lady Yeoni anaziharibu kopi zote za ndege wa moto. Sasa Jinmu anapewa taarifa, mtaalamu ana data, anasema Songrim ameshafika, inabidi tumharakishe ndege atoke. Tukimharakisha atatuunguza wote hapa. Tukifeli huu mpango tumekwisha, bora hivyo kuliko kuungua na moto. Mimi sitaki. Sasa mzee anaamua kuondoka, lakini Jinmu anamchinjilia mbali. Alafu anawageukia waliobaki, anasema hakuna kuondoka, mwamsheni huyu ndege. Kwa hiyo wanasogea karibu waanze kuroga ndege aamke. Jinmu amefurahi kweli kweli, hii ndio njia yake ya mwisho kupona. Lakini ghafla wanakula kimbola, wote wanasogea pembeni. Jinmu anasema nimewaambia muwe makini, mbona ndege anaamka kwa vurugu? Lakini anashtuka, anagundua kuna mtu amefanya kitu hapa. Anapogeuka nyuma yake, anakutana na Jang Yuki, amesimama tu anawacheki. Jang Yuki, unafanya nini? Nawasaidia kumwamsha ndege, si mnataka amke? Anatengeneza uzio kwanza, anawafungia ndani humo. Wazee wanasema Jang Yuki, utatuua wewe bwana wewe, huyu ndege akiamka atatuchoma moto. Lakini Yuki anasema, si mlikuwa mnataka dunia iungue, sasa kwa nini msianze nyie? Jinmu anasema, Jang Yuki, unataka kuwaua walimu wote hawa? Anasema, hii si ndio dunia mliokuwa mnaitaka? Sasa nataka muwe mashahidi wa kwanza kuuona ubaya wa huyo ndege. Yuki anamwamsha ndege wa moto, watu wanaanza kuungua. Wanaonja ladha ya jehanamu kwanza, hiyo part 1. Donggu na Sangho wanaliona hili, wanaamua kwenda haraka haraka kuona kuna nini. Lakini wanapofika wanakuta Jang Yuki kasimama na yai na chini kuna nyama choma za walimu, au sio bana? Wapuuzi wote habari yao imekwisha. Sasa wanaposogea karibu, Jang Yuki anawaambia wampelekee Buyeni ili yai ili amalizie kumwamsha ndege wa moto, alafu amwelekezee kwake, atakuwa ziwani anamsubiria. Basi Buyen analetewa yai la ndege na anatumia rekodi ya siku Yuki alipozaliwa kumwamsha ndege, na hii itapelekea ndege kumfuata Yuki moja kwa moja. Wakati huo Yuki yupo huku anasubiri, ziwa limekauka bana. Buyeni ndio anamwamsha sasa, anatumia uchawi kutotolesha yai, na muda sio muda ndege anachomoka kuelekea hewani. Dude lenyewe hili hapo, wanamwita ndege wa moto. Ndege sio ndege, dragon sio dragon, yani haeleweki. Wananchi wanaona wanashangaa, kitu gani tena hiki? Lakini kila mtu anaona ndege ameamka. Hapa matumaini yao yamebaki kwa Jang Yuki peke yake. Akifeli Yuki wameisha. Kwa hiyo maombi na dua vyote kwa Yuki. Kwanza kabisa ndege anachoma sehemu fulani hivi, alafu ndo anaenda kwa Jang Yuki. Anafika ziwani, anakuta mtaalamu anamsubiria. Jang Yuki anachomoa upanga, anaruka juu, anatuma kombora la kwanza. Hii inafika lakini bila bila haina madhara kwa huyu ndege. Na Yuki anapogundua huyu ndege ni mgumu, anaamua kwanza kumshika kichawi. Anamgandisha hewani, alafu anatengeneza upinde wa kichawi. Anavuta kitu hii hapa. Ndege anapojaribu kujinasua, mtaalamu anaachia mshale, alafu Seuran anaongezea chumvi chumvi kwa juu. Baba, uwe mtamu zaidi. Kitu kinakwenda spidi spidi. Kabla ya ndege kujinasua, mshale unapita shingoni. Hapo awe ndege wa moto au ndege wa maji hawezi kutoboa. Na huo ndo mwisho wake, ndege wa moto anakufa kwa mkono wa Jang Yuki. Na huku Seuran anasema Jang Yuki amefanikiwa, ndege wa moto hayupo tena. Hii ni habari njema sana kwa kila mtu, hatimaye wapo salama. Na ghafla Buyen anaanguka chini, wanawahi kumwangalia nini shida, lakini kumbe nafsi ya Naksu bado ipo. Seuran alihifadhi, na hapa anamwamsha tena Naksu. Anamwambia Naksu yeye hana haja ya kuendelea kuishi, kazi yake ameimaliza. Kwa hiyo anairudisha nafsi ya Naksu iendelee kuishi, alafu yeye nafsi yake ndio inapotea. Haya, huu ni mwaka mmoja baadaye. Tunamwona Park Jin akiwa na watoto wawili mapacha, na sasa anaishi na mke wake Madam Kim, na hawa ni wajukuu wao, ni watoto wa Donggu na Lady Yeoni. Sasa wakiwa wanabembeleza watoto, madam anajisikia kichefuchefu. Una shida gani? Na hii si ni hizi biskuti nilizokula, lakini dalili hazijifichi bana. Hey, nini?
Nini? Hamna bana, sio hivyo. Sasa mzee anaanza kuhesabu hivi, akaona hey, mama kijacho huyu. Madam naye anaanza kuhesabu, sijui anahesabu nini, lakini hii ni habari njema, au sio bana? Upande wa pili, Donggu na Yeoni wamekuja kwa Madam Jin. Madam anasema, natumaini watoto wenu watakaofuata watakuwa ni mapacha wa kike. Wakina Donggu anashangaa, kwa nini? Ina maana haujawapenda wajukuu zako wa kiume? Hapana, nawapenda, lakini ni wa kiume. Nataka wa kike atakayerisi Jinyoon. Lakini Yuki na Buyeni wanaweza wakazaa wa kike. Hivi mmesema wameenda kaskazini eh? Wameenda kukamata uchawi mmoja huko, lakini sijui wanarudi lini. Walisema watarudi kwenye birthday ya mapacha na pia wanataka kuisaidia Songrim. Una maana gani kuisaidia Songrim? Songrim inaandikisha wanafunzi wapya na walimwahidi CEO watamsaidia kwenye interview. Songrim wanaandikisha wanafunzi kupitia interview. Donggu anasema CEO ameona hii ndio njia ya haki ili hata wananchi wa kawaida waweze kupata nafasi ya kuwa wanafunzi. Na kweli leo CEO amekuja na wanafunzi wake wapya ambao ni Suni pamoja na ule dogo aliyekuwa na Soi. Upande wa pili, mtaalamu ameshakuwa mfalme, anauliza Yuki na Buyeni wanarudi lini? Na Master Lee anasema wanafanya kazi ya msingi sana, bado wapo bize. Kwani uchawi uliotoroka Jinyoon idadi yake ni ngapi? 31 mtukufu. Wameshakamata 12 mpaka sasa. Master Lee anasema watarudi wakimaliza kukamata uchawi uliotoroka ili ufalme uwe salama, maana kuna uchawi uliotoroka ambao ni hatari sana. Ina maana wataendelea kuwa bize tu. Mtaalamu anakaa chini anasema Jang Yuki ataitumia hii kama sababu ya kukataa kuwa gwanju wa Chonbugwan. Master anasema nitakapokutana naye nitamwambia aje, maana naona mtukufu umemmisi sana. Haya bana, mambo yamekaa sawa, mambo yamekaa freshi. Upande wa pili, wapenda nao wapo juu ya mti. Yuki anasema lakini baby, mpaka lini nitakuwa nakupandisha juu ya mti hapa? Milele. Milele? Uliniahidi. Nini shida? Umechoka kunipandisha? Hamna, unajua. Ah, kumbe, nishushe. Ah, subiri kwanza. Yuki anasema zamani ulifika mpaka Chisu, kwa nini usianze mazoezi tena? Lakini Naxo anasema hapana, anazo nguvu za Buyen zinamtosha. Nguvu za Buyen ni tofauti na nguvu za Jang Yuki. Sio nguvu za kupigana, bali ni uchawi wa kurogaroga sana sana, au sio bana? Basi kwa sasa kazi yao pekee ni kutafuta uchawi uliotoroka Jinyoon, na leo wanakuja mapangoni. Naxo anasema humu kuna paka amejificha. Sasa ghafla wanasikia mlio wa kutisha kama wa chui vile. We, si umesema ni paka? Mbona anaunguruma kama vile ni chui? Ni paka mkubwa kama tembo. Haya, paka anasogea, macho yake kama unavyoyaona makubwa kweli kweli. Na Jang Yuki anamkinga Buyeni, anamwambia kaa nyuma yangu. Haya ndo maisha yao kwa sasa, au sio bana? Anakuja. Kamshughulikie. Basi mtaalamu anachomoa upanga ili aweze kuingia kazini. Wanaita Alchemy of Souls au uchawi wa nafsi. Na hapa ndio mwisho kabisa, leo tumeimaliza picha yetu safi. Niseme asante sana kwa wale tuliokuwa pamoja tokea mwanzo mpaka sasa. Kuna movie nyingine nzuri sana tumeiandaa, lakini pia unaweza kutoa maoni yako kwenye comments, huenda tukabadilisha mawazo, au sio bana? Basi naitwa Dennis na hii ilikuwa ni Uchawi wa Nafsi. Niseme tukutane tena katika kazi zijazo. Asante sana.